Ni wakati gani mgumu unapitia sasa hivi? Haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi kuna nafasi umeipoteza kwenye maisha yako, kuna watu umewapoteza, kuna vitu vyako vya thamani vimepotea. Ni bora vitu vyako vimepotea, lakini afya yako bado nzima, haujateteleka. Na hata kama afya yako itakuwa imeteteleka, usijali kuhusu hayo mambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ili akuchukue kukupeleka hatua inayofuata kwenye maisha yako, ni lazima baadhi ya vitu avitoe. Kuna watu ni lazima wapunguze ambao kesho watakuletea stress au watakuletea hasara kubwa kuliko huyo waliokuletea leo. Kwa hiyo utakapoona kuna changamoto unapitia kwenye maisha yako, jua kabisa Mwenyezi Mungu anakuandaa kwa ajili ya kwenda kuishi maisha makubwa yenye akili, yenye usubutu na maisha mazuri. Yaani unapoona kuna changamoto unapitia day after day, kila siku umekuwa ni mtu unayepitia changamoto, basi jua kabisa Mwenyezi Mungu anakuandaa, anakupa majaribu ambayo anajua una uwezo wa kuyamaliza mapema, ili utakapopandishwa juu uwe una uwezo wa kusolve hizi changamoto ndogo ndogo ambazo unakutana nazo. Kwa hiyo kama kuna kitu kitapotea leo, kesho, au utapoteza nafasi, aidha utapoteza kazi, utapoteza chochote kile utakachopoteza, chochote kile ambacho kitapotea, chochote kile ambacho kitaondoka kwenye njia yako ambacho ulikuwa nacho, usijali. Cha msingi anza kuangalia ni kwa nini kimeondoka. Ukishajua ni kwa nini, tengeneza ule wigo, ongeza akili yako, ongeza maarifa, alafu amka, pata passion, si unanielewa? Anza kupambana kuanzia leo, kwa sababu mimi sina uwezo wa kukubadilishia wewe maisha, wala hakuna mtu mwingine anaye uwezo wa kubadilishia maisha wewe, lakini wewe mwenyewe na nafsi yako ukiamua kwamba mimi naweza kufanya, una uwezo wa kufanya. Lakini ukisema uwezi, hautaweza maisha yako yote. Acha kuendelea kufuatilia nyenendo au mambo ya watu, anza kufocus na maisha yako, kwa sababu kiongozi wa maisha yako ni wewe mwenyewe na sio mtu mwingine. Yaani kiongozi wa maisha yako ni wewe na sio mtu mwingine. Kwa hiyo utakapotaka maisha yako yabadilike, ni lazima uanze kubadilisha baada ya baadhi ya vitu, ni lazima kuna mambo uyabadilishe, ni lazima kuna watu waache, watu wengine uwachague, ni lazima ubadilishe kila kitu kwenye maisha yako. Lakini cha pili, toa hofu kwenye moyo wako, weka ushindi na usiogope kitu chochote, usimwogope takataka mbwa yoyote kwenye maisha yako. Oi.